Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Darasa yetu ya leo tuliposimama katika aya ya 31 Surat Al - Hajj. Tunaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hunafaa lillahi ghayra mushrikina bih waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al-baytil atiq. Tazama hizi aya tatu inshallah. Aya 31, hunafaa lillah ghaira mushrikina bih. Tumeelezea hunafaa lillah na tumesema Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu anampa wasfa gani? Makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Uyahudi wa Nasara umeanza kutokana na vizazi vyake, auladi Bani Israili mmoja katika watoto wake Yaqub anaitwa Yahudha, kwa hivyo kaja ni Yahudi au Nasara kwa sababu ya Isa alayhi salam kutoka Nazareth, Nasara, hapo eneo la Palestine. Kwa hivyo wakaitwa wale Manasara, na Qur'an inatambua Manasara. Makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifan musliman. Na nyinyi mmeamrishwa hivyo, ma umiru illa, hamjaamrishwa ila liabudu llaha mukhlisina lahu din, waabudu Allah wakifanyia ikhlas katika dini yao, katika kumwabudu Mola. Mukhlisina lahu din hunafa, wasimili upande wa ushirikina, upande wa upotovu wa aina yote ile. Adam almail ila nini, anwa alshirk wa anwa alkufr wadhalal, upotofu, bali almail ila alhaq, ila dini llah, ila alislam, ila wahdaniyati llah. Naam. Kwa hivyo hilo maanake hunafa. Na ile hanif tumesema maanake ni kumili, kuelemea. Kuna sahaba mmoja anaitwa Al-Ahnaf ibn Qais. Huyu sahaba ukimuuliza mtu yote jina lake nani halijui, lakini maarufu wake Al-Ahnaf. Al-Ahnaf ibn Qais huyu wanasema jina lake Dhahak, wengine wakasema yake Sakhr ibn Qais, lakini hajulikana Ahnaf. Kwa nini? Kutokana na hili neno, mtu ambaye miguu yake sio straight, eh? Kwa hivyo kwenye magoti yanakutana, alafu inaanza kuachana kwenye mundi na kwenda kwenye futi, miguu chini, ila moja inakwenda kushoto, moja kulia. Hii inaitwa nini? Mimili upande huu, mimili upande huu, maana hanifa, eh? Kwa hivyo huwa akaitwa Al-Ahnaf na maarufu wake Al-Ahnaf, eh? Al-Ahnaf bin Qais. Sasa tukitizama hapa hii dini asli hunafa lillah ghaira mushrikina bihi, inasisitiza kwamba nini uwe basi ibada yako kwa kumadhimisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, at-ta'zim lillah, kuto kushughulikia na jambo lolote jingine katika ibada za upotofu hizi. Ndio kwa maana ikasapoti ni hunafa lillah ghaira mushrikina bihi, billahi, yani ghaira, huwa kuto kumshirikisha Allah. Hapa ndio inakuja maana hiyo. Kwa hivyo hunafa lillah ghaira mushrikina bihi, na hii ndio dini iliyokusudiwa. Hii manasiki alhaji zote hizi unakwenda kufanya zote kunini, kuhimiza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwa ihram, labbaik allahumma labbaik, tumekuitikia Rabb, labbaik la sharika lak, huna mshirika, peke yako. Labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Kwa hivyo lengo kubwa la haji hii ni Waislamu wote kukutana kutoka kila upande, yatina min kulli fajin amiq, kutoka kila upande mbali kabisa, wanakuja kwa miguu, wanakuja ala kulli dhamir, wanyama waliochoka. Hata hizo gari badala ya dhamir za kwenda sasa, magari yanachoka nayo, unapata pancha mara ngapi, unabadilisha oil mara ngapi, unajaza petroli, unaweza ukirudi shoti ukaifanyia service kubwa tena, maana masafari watu wanakwenda wanaotembea zaidi ya kwa maelfu ya kilomita wanakwenda kwa ajili ya hija. Wewe tazama katika Gulf tu pale, nchi zote za surrounding za Gulf pale, kwa Imarati, kwa Omani, kwa Kuwait, kwa Bahrain, kwa Wote wale wanakwenda walikuwa Saudia pia, kutoka Riyadh kuja zao mpaka Maka, masafa kilomita weka karibu 900 mpaka 1000, kwa hivyo mbali. Sasa hapa ukitizama hunafa ghaira mushrikina bi, yani kusisitiza kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuni taadhim, kumadhim Mwenyezi Mungu katika kuadhim maamrisho yake, ndio kusudi hapa. Na ndio kwa maana ikapigwa mfano hapa, waman yushrik billah ghaira mushrikina bih. Kwa hivyo je, waman yushrik billah, anapigwa mfano mtu aliyepotea, kapotea kabisa. Mwenyezi Mungu anaelezea hapa hali almushrikina annahum fi halak wa fi sahiq, katika adhabu wataangamizwa, watapotea, wako nini, fi halak, kama ilivyopigwa mfano hapa. Fakaannama waman yushrik billah, yule anamshirikisha Allah, fakaannama, kama kwamba kharra minas samaa, kama kwamba huyu mtu ameporomoka. Huyu mtu kama kwamba nini, ameporomoka kutoka mbinguni. Kharra minas samaa, yani saqata, yasqutu, saqata, kuanguka. Na baina saqata wa kharra, kharra kuna kuanguka kwa spidi kubwa zaidi kuliko saqata. Kharra minas samaa, kutoka mbinguni ameanguka mtu huyu. Taban neno kharra tunasikia kama sana linatumika, wayakhiruna liladhqani yabkun, wayabkun, au kule unasema idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru, wameanguka wanajitupa, kharru sujadan wa bukia. Kwa hivyo yakhiru yani kuporomoka, kuanguka. Tunakuta aya katika kuna aya katika nini, sura gani inasema, katika sura An-Nahl imetaja neno hili pia, Qad makara alladhina min qablihim, wamefanya vitimbi vyao wale waliokuja kabla yao. Faata Allahu bunyanahum min alqawaid, Mwenyezi Mungu akaja akawaharibia nyumba zao kutokana na misingi wa chini, qawaid kaja kutoka chini. Fakharra alaihim as-saqfu, kharra alaihim, ikaporomokea dari alaihim, juu yao. Fakharra alaihim as-saqf, sakafu au dari likaangukia. Fakharra, kharra bimaana namna gani, kuporomoka kwa nguvu likaja juu yao. Fakharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-adhabu min haythu la yash'urun, ikaja adhabu wasipotegemea wala wao hawahisi. Wajia katika Nahl aya 26 nafikiri. Kwa hivyo tukizama na kharra, hata Musa alipotokeza nuru ya Mwenyezi Mungu na jabali ikapasuka pasuka na kuvunjika, wa kharra Musa sa'iqa, akaanguka na huku akazimia. Kwa hivyo fakaannama kharra min as-samaa, ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu, takhtafu ikhtitaf, nasema ikhtitafu taira, kutekwa nyara kwa ndege, ikhtitaf kunyakuliwa kitu kwa nguvu, maana ikhtitaf kuchukuliwa kwa hila na ujanja. Kwa hivyo fatakhtafuhu at-tayr, at-tayr wingi wa ndege, ndege wakubwa, tai na nani wale. Mfano wake hapa, unajua tena midomo yao mikali na makucha yao pale, na yeye anaelewea, ndio chakula hicho kiko hewani, wanakikamata. Fatakhtafuhu at-tayr, basi ndege huja wakafanya nini? Wakamnyakua. Anapoporomoka ndege wanamnyakua. Hilo moja, takhtafu at-tayr, au akasema au tahwi bihi rihu, kama si hivyo au pepo. Na kuna qiraa riyahu, pepo mbalimbali. Au tahwi bihi riyahu, au tahwi bihi rihu, pepo tahwi bihi, unamchukua ukampeleka ukamtupa nini, ila makanin sahiq, fi makanin sahiq, umpeleka pahala mbali, umpeleka pahala mbali. Mwenyezi Mungu anapiga mfano hapa, yani tair au nini au rih.
Fatakhtafu tair au tahwi bihi rihu, ikiwa ndege wanamvamia au ikiwa upepo unampeleka ukamvuruga vuruga chini kabisa, makana sahiq baid. Hapa huu ni mfano unaopigwa, waman yushrik billahi fakaannama, kama kwamba khala min as-sama. Watu wengine wakapenda kuawili, akasema samaa huwa alislam, as-samaa alislam. Na huyu mtu mwenyewe kajitupa hewani, maanake kajitupa katika shahawati, katika matamanio yake. Na riha hapa nasema shetani alikuwa akimdanganya, akimpeleka wayalabu bihi, akimchezea atakavyo, mpaka akamtokomeza katika darakati dhalal, katika mashimo ya upotofu chini kabisa. Hiyo picha watu wengine wameeleza kama hivyo, na yuko mmoja katika kuelezea aya hii anaitwa Abu Mumin, jina lake kama langu, alikuwa akisalisha Misri. Anaambia, unajua hapa hii tairi si maana kwamba lazima iwe ndege. Katika ukipicture wewe, anasema tair kule tairan, kuruka, yatiru anaruka, tairan kule kuruka kwenyewe, kuwa katika hewa. Na imagine mtu kachupa katika ndege na parachuti lake hajalifungua bado, huwa yatir, anaruka katika hewa, anakwenda zake. Ikigoma kufunguka tena atafika chini vipi, Allahu alam. Akifungua ndo kisha control ya gravity ya kumpeleka chini, au sio? Fatakhtafu, inamnyakua nini kule kuruka kwenyewe, inakuwa hana uwezo wote, kishapotea, ilibakia na ngoje halak, maangamizi. Wallahi kaambia, wallahi maana nzuri, lakini kinachofanya kwamba isiwe hiyo labda au ya ndege, tai na wanyama wengine kumnyakua, au upepo kumpeleka kwa spidi yake, nini kumpeleka kwenye halaka makani sahiq. Sasa ingelikuwa basi ingelikubaliana kwamba taathira ya upepo na hali ya hewa katika air, katika anga iliyomfanyia akaanguka. Wallahi kila mmoja anajaribu kutafuta maana zaidi, sio? Lakini si maana mbaya. Nimefurahi kwamba nikatumia neno tair, tair tairun, ndege, yatiru bijanahaihi, akiruka kwa mbawa zake, au taira, ndege zinazotengenezwa na binadamu zikaruka aeropleni, au tair yatiru, tair kule kuruka kwenyewe, huwa tayran, aviation na nini kuruka, sio? Kwa hivyo tukitazama maana hii au maana hii, mfano aliopiga Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu yuko katika nini, katika baid anil iman, akaendekeza akili yake na hawa nafsi na matamanio yake na shahawat, haya ndio yanampeleka yulqi bihi ila adhabin sahiq, ila makanin baid, makanin sahiq. Hapa sahiq bimaana mbali mbali. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan fabu'dan fahalak wa adhab, manake fasuhqan li ashabi sair, hawa watu nini wameadhibika, wamepata adhabu wale watu wa nini, ashabi sair, watu wa moto wa sair. Suhqan, bu'dan, maangamizi, maanake sahiq. Na sahiq bimaana baid, lakini pia maana nyingine ukisema masahiq, masahiq yashaqu bimaana nasaga, hiyo maana nyingine. Kwa hivyo mashakat powder thing, vitu vya powder vinavyosagika vikawa kama unga, au sio? Makan pahala ambapo huyu binadamu akifika chini kawa kama unga. Mmoja akaleta maana hiyo, makani sahiq, makani ambapo nini hawi binadamu atakuwa kali vurugika vurugika, lakini hasa maana asli huwa sahiq bimaana mbali, makan baid. Hii ndio haya ndio maelezo ya hii aya au tabiri fi makan sahiq. Yani mtu huyu madha kaachana na kamba ya Mwenyezi Mungu, waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, akakamata kamba Mwenyezi Mungu. La ikraha fi din qad tabayyana rushd min al-ghayy, hakuna kulazimisha katika dini, uongofu na upotofu wazi kabisa. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, akamwamini Mwenyezi Mungu akaachana na mashetani na ushirikina na nini, Faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, amekamata kamba matin, habli matin, qaul la ilaha illa Allah. Hatuweza kuporomoka, kamba ile ndio itakamzuia. Hatakuwa kama mushirikina alikuwa nini, anakuwa yahwi ila nini, ila makani sahih, ila aladhab. Naam. Kwa hivyo hapa hii kinyume, man yatasim billah ameshika kamba nene, na yule asiyeshika kamba nene kwa nini anakajipeleka katika halak na maangamizi. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika, anasema dhalika, yote yaliyozungumzwa mima madha, al-amru bitauhidillah, kumpekesha Mwenyezi Mungu, wanahyi ani shirk, na kukataza ushirikina, wal-amr bijtinabi rijs, na amri iliyokuja nini kuepukana na uchafu wa masanamu, wa kauli zur, na yote katika amri ya Mwenyezi Mungu. Dhalika, na yule waman yuadhim sha'air Allah, dhalika, kwa hayo ndio hivyo, na anayetukuza sha'air Allah, ibada za Mwenyezi Mungu. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha, hakika hayo inakuwa nini? Basi hayo min taqwa alqulub, ni katika unyenyekevu wa nyoyo. Waman yuadhim sha'air Allah, sha'air Allah hukmu Allah wa awamir Allah, sha'air Allah ibada za Allah zote, yote ambayo alioamrisha Mwenyezi Mungu, na hasa sha'air Allah katika masala ya manasik alhajj. Leo ukisoma katika sura al-Baqara, inna safa wal marwata min sha'airillah, katika maamrisho ya Allah, nendeni baina safa marwa, safa marwa. Yani ukitekeleza hivyo ukaadhimisha, ukajua kwamba mimi nafanya kwa ikhlas, moyo wangu kwa urojaa imani, attaqwa hahuna, fa innaha min taqwa alqulub, ucha Mungu wa nyoyo unapatikana kutokana na kuadhimisha kwa kila amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu unaogopa, hutaki kwenda kinyume nayo, kwa ikhlas na kwa nguvu kabisa na kwa unyenyekevu unafanya jambo hilo, inakuwa hii katika min taqwa alqulub. Kama tunasema taqwa inakaa wapi? Sasa taqwa hahuna, anaonyesha katika ishara mkono, anapiga kifua chake upande huu, anasema taqwa hahuna, attaqwa hahuna. Kwa hivyo min taqwa alqulub, katika uchamungu kuadhimisha shaila. Watu wawili, mmoja anakuja anasali akindo anakuja hata shughuliki na sala, akaingia akasali kama watu, na mwingine toke anaingia na huku anaomba dua na huku yuko katika hofu, niko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, natakiwa mimi hapa ninyenyekee kwa kila njia. Anasali akisabihi akimtukuza Mwenyezi Mungu kwa kila njia. Hawezi kuwa watu wawili hawa sawa sawa. Kama Sheikh Sharawi anapiga mfano atadhim shairillah, mfano wake, mfano bosi mkali katika shirika kampuni, Kuna mmoja rambo mje kabla saa mbili, saa mbili wameshafika, mbili kasorobo yuko pale, mnaruhusa kutoka mtu ile saa 8, yeye 8:30 anakaa pale. Lakini msivute sigara, msifanye nini, haya tufanye, lakini kazi yake anafanya kwa uzembe, wala hajali. Mimi nimekuja mapema, naondoka mapema, ataniambia nini? Lakini mwingine kaja mapema, kakaa anajihimiza katika kufanya kila kazi yake kwa uzuri kabisa na kuipamba uzuri zaidi, kwa moyo msafi, kwa moyo mkunjufu. Huyu anaadhim kazi yake. Mfano wake huu ni mfano wa amri ya Mwenyezi Mungu ikitiwa na kutekelezwa kwa ikhlas na kwa unyenyekevu, hiyo inakuwa taadhim shair Allah. Yani kama mtu anapoingia msikitini akakaa kimya, akamdhukuru Mwenyezi Mungu, akasoma Qur'ani, asilete maneno puzi wala maneno yote ambayo yasiokuwa na maana, hili ni taadhim. Na shairi llah kama tulivyosema, ikiwa kila amri iliyotajwa na maamrisho yake na makatazo yake Mwenyezi Mungu ndio shairi llah, lakini hasa katika masala manasik alhajj imetaja hapa nini? Inna safa wal marwata min sha'airillah, ni katika amali za ibada alizoamrisha Mwenyezi Mungu. Au utaikuta katika aya chini hapa hiyo, ukisha hapo.
Walbudna, naiona hiyo aya 36, walbudna ja'alnaha lakum. Albudna ni wale ngamia kwa ajili ya sadaka, ngamia wanaoletwa kwa ajili ya kuchinjwa, itolewe sadaka. Walbudna ja'alnaha, tumewajalia hawa walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, miongoni mwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kujikurubisha kwa Mola wako na kufanya ibada, kuleta wanyama kutoka unakotoka huko. Albudna, wale waliokusudiwa kwa ajili ya kuchinjwa, kwa kujikurubisha na Mola wako. Kwa albudna min sha'airillah. Kadhalika neno sha'airillah, Surat Al-Maida aya ya 2 imetaja pia min sha'airillah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msije mkavunja sha'aira, bimaana hishma ya nini, ya alama ya dini na maamrisho ya Allah anayotaja. La tuhillu sha'air Allah wala shahr al-haram, wala msije mkafanya nini, mkafanya upuuzi katika mwezi mtakatifu aliotaja Mwenyezi Mungu, ashhur hurum minne, sio shahr al-haram, wala al-hadiya, wala wanyama wale wanaopelekwa Maka kwa ajili ya kuchinjwa kwa kutakarabu ila Allah, wala alhadiya wala alqalaida, wala nini qalaida hapa nakusudia nini, wala wanaochukua nini vigwe vyao, madhahabu wanatoka naenda kuuza, nijitolee kwa ajili ya kutakarabu Mwenyezi Mungu. Qalaid yani vidani na vitu kama hivyo, qalaid. Wala amina albayt alharam, wala wale wanaokusudia kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu waende kwa heshima na adabu kabisa. Kwa hivyo na ila akhir aya. Kwa hivyo tunapata maana nini? Waman yuadhim sha'air Allah, na yule ambaye atakayetukuza sha'air Allah, na akayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu akazifanya kwa hofu na unyenyekevu, basi huyo ndiye mwenye moyo wa takwa, inna min taqwa alqulub. Na hiyo yote katika nini? Kuonesha utukufu wa hija, na makusudio yake ni ta'dhim sha'air Allah, yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kufanya wafanye kwa hofu na unyenyekevu. Halafu inakuja lakum fiha, aya inayofuatia 13, lakum, vitakuwa vyenu, fiha, ndani yake, manafiu, manufaa yake. Wale wanyama, lakum fiha manafiu ila ajali musamma, mpaka muda maalumu. Na muda maalumu pale muda wale wanyama mnawachukua. Zamani watu wakichukua wanyama wao kama ngamia kwa ajili ya kwenda kuwachinja Maka, mnaweza kutumia mkawapanda manafi, kama kuwapanda mkakusaidieni katika mwendo, lakum fiha manafiu. Basi mpaka ikifika siku ya kuchinjwa achinjwe, sema mfano nirejee naye ila ajali musamma, mpaka muda uliowekwa, muda wake ule wakati wa alhaji wa kuchinja. Ila ajali musamma, thumma baada hapo mahilluha, ikisha pahala pa kuchinjiwa, ila albaiti alatiq, katika nyumba kongwe katika Makka, sehemu zile iko watu wanachinja Mina, ndio sehemu za Bait al-Atiq na sehemu karibu na hapo, si lazima uende katika Kaaba ndio ukachinje ndani. Mahiluha, pahala pa kuchinjwa kwao patakuwa ni ila Bait al-Atiq, ila ni nyumba ya kongwe, nyumba ya kale, nyumba Bait al-Atiq huwa al-haram. Na hawa wanyama katika jumla, waman yuadhim sha'air Allah, yule mnyama unaimtazama kwa muda kwa ajili ya yuko kwako, unamchunga wewe, una kila ukifanya kwamba huyu mnyama nimemkusudia kutakarabu ila Allah, basi kila ukimtengeneza yule kwa kumpa chakula kizuri, akapata mwili mzuri, akawa mnene, yule kukufurahisha katika mlete kibuzi yule mgeni wangu wa heshima kaya leo, mlete yule mbuzi yule, yule atakuwa na nyama nzuri. Sasa tunamchagua yule kwa mzuri.
Kwa hivyo katika kumtengeneza akawa mnyama yule mzuri katika taadhim shair Allah. Kwa hivyo wanasema wenye kufasiri, waman yuadhim shair Allah, hata yule albudna unamchukua kwa ajili ya kumchinja, basi mjalie iwe katika taadhim, umtengeneze vizuri, umtayarishe kwa ajili ya nini, awe anapochinjwa achinjwe kitu kizuri, sio mchukue kingamia kifefe ile aidha anamtolea kwa Mwenyezi Mungu, haiwezi kuwa katika taadhim shair Allah. Yatosha kwa leo hapa inshallah, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.